Mimi nimetokea Kigamboni.
Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni sehemu za Kibada.
Ibaga. Ehe, nini kimekuleta mahali hapa mama?
Kilichonitokea kwa kweli mimi,
Ndio.
huyu baba baada ya siku moja akasema mimi najisikia vibaya, naumwa kichwa.
Ana miezi mingapi toka aanze kuumwa kichwa?
Kinaniuma. Alisema kinaniuma kichwa sana hapa juu ya utosi hapa.
Ndio.
Yaani sielewi. Nikamwambia labda ni hali ya hewa, nikakununulie dawa.
Ndio. Ndio.
Kweli nikaenda kumnunulia dawa tatu.
Ndio.
Alikunywa zile dawa tatu.
Ndio.
Baada ya kunywa zile dawa tatu akasema sikia vizuri mke wangu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia haya.
Ehe.
Tukakaa baada tena ya wiki moja akasema mimi kwa kweli mwili wangu sijielewi.
Ndio. Ehe.
Akasema mimi nimeanguka jana.
Nilianguka.
Nimeanguka nyumbani.
Ndio.
Nikamwambia basi homa inazidi kupanda, bado kichwa hakijapona.
Ndio.
Akasema sielewi.
Ndio.
Nikamwambia basi nikupeleke hospitalini.
Ndio.
Kweli nikampeleka hospitalini.
Ndio.
Tukaenda hospitalini akapima, akasema ana pressure, ana pressure ya juu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sasa dokta, mbona uniambii ana pressure ngapi?
Ndio.
Akasema ana pressure za juu, ila sasa siwezi kuna nini kuongea, inatakiwa nitaongea zitakapokuja dawa, dawa zimeisha za pressure.
Ndio.
Nikamwambia haya. Akasema sasa ngoja nimpime.
Ndio.
Akaenda kumpima chumbani, alivyompima akasema alisema anaumwa kama nilivyokuambia, anaumwa pressure, alafu ana malaria hana, ila ana choki, ana mkojo mchafu.
Ndio, UTI.
Kwa nakupa hizi dawa ukamnyweshe kwanza, mbona umemchelewesha?
Ndio.
Nikamwambia hamna, nilijua labda atajisikia vizuri.
Ndio.
Anasema lakini homa yake inaonekana ni kubwa, inatakiwa umpeleke hospitali.
Na baada ya kumpeleka hospitali alipata nafuu au alipona baada ya kumpeleka hospitali?
Hakupata hata nafuu.
Ukatoka wapi baada ya kuona hajapata nafuu? Ulimpeleka wapi?
Baada ya hapo mimi nikampeleka kwa witch doctor.
Ndio, witch doctor nani? Waganga?
Witch doctor akasema huyu ana mdudu.
Ehe.
Nikamwambia sasa utanisaidieje witch doctor?
Akaambiwa ana mdudu.
Akasema ana mdudu huyu amemrushia.
Ndio.
Tena watu wapo waliomrushia.
Ndio.
Kwa vile huwa hawaongeagi, akanyamaza tu, akasema chukua hizi dawa ukaendelee na matibabu.
Ndio. Ndio. Ndio, ukapewa dawa.
Nikarudi naye nyumbani, nikawa naendelea naye na matibabu, anapiga mazoezi.
Ndio. Ndio.
Katika ndani ya kupiga mazoezi nikaona bado hali inazidi kuharibika.
Ndio.
Mguu unalegea, hauna mawasiliano, kushika
Viungo vyote vinalegea.
Mguu nao haufanyi kazi, anakwaruza kutembea.
Ndio.
Kuongea alikuwa anaongea vizuri, nikakuta anakuwa mzito, maneno hayatoki.
Ndio.
Hapo sasa nikasema basi ngoja, kuna jirani yangu baba akasema mpeleke kwa witch doctor mwingine.
Nani huyo jirani yako?
Witch doctor akiwa huku Mlandizi.
Ndio. Ukampeleka na huko.
Nikampeleka nako huko.
Ehe.
Akatibiwa, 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 akatibiwa.
Ulitumia shilingi ngapi kwa witch doctor huko ulikompeleka? Mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka umefika hapa. Umetumia shilingi ngapi?
Yaani tangia nilivyotoka huko nikafika hapa nimetumia kwenye 300,000.
Ndio. Ndio. 300,000 kwa waganga wa kienyeji huko.
Ndio.
Ehe. Baada ya kupeleka Mlandizi amepona.
Kwa huku tu nimetumia 300,000, bado sijaongelea nani ya huku.
Yaani huku Mlandizi 300,000 lakini hajapona.
Ndio.
Sasa wewe umefika fikaje hapa? Na wewe umetoka Kigamboni.
Sasa nilikuwa sikai tu pale nilipoenda kwa mganga.
Ndio.
Nilipofika pale nikasema jamani, naomba nitafutieni vibarua, mimi hapa sina hata hela.
Ndio.
Niwe naenda kujishughulisha au anakula mgonjwa anapata shibe.
Ndio, wakati huo mgonjwa yuko kwa mganga.
Nikaenda wakanipeleka shambani kuvuna mpunga.
Ndio.
Walivyonipeleka kuvuna mpunga kwa yule mama ana mume wake mwanajeshi.
Ndio.
Yeye ni mfanyabiashara wa kawaida tu, ni mchungaji.
Ndio.
Akasema wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nyumbani kwetu Mbeya.
Ndio.
Akasema unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Dar es Salaam Kigamboni.
Wewe ni Mnyakyusa?
Ndio.
Wanyakyusa mpo? Wanyakyusa mpo? Ehe.
Ndo dada yule akasema upo kwa mganga? Nikamwambia yeye. Akasema basi naomba ningekuomba mdogo wangu, wewe ni mdogo wangu kwa sababu tumetoka sehemu moja, yeye Mhehe, mimi Mnyakyusa.
Ndio.
Akasema itabidi uende kwenye maombi.
Ndio.
Uende kwa Luka.
Huyo mama wa Mlandizi sasa.
Uende kwa Luka yule
Kwa Luka. Akwambia uende kwa Luka. Ehe.
Kwa Luka nabii.
Ndio.
Ndo akasema uende, ukienda huko. Na nikasema sasa mimi sikufahamu. Sema weka age tu pale, mwambie mimi ninajisikia nafuu dokta wangu, niende nyumbani.
Ehe. Ndio. Ndio.
Kweli namshukuru Mungu, nikaongea naye vizuri, nikamwaga, nikamwambia basi nipe madawa, nikaendelea kumtibu nyumbani kwa sababu hapa hakuna kinachoendelea.
Kwa hiyo ukapewa dawa.
Dawa kanipa.
Unazo? Hebu nenda kazilete.
Ndio.
Muone kazi ya waganga. 300,000 zimemtoka. 300,000 hapo ni Mlandizi. Hebu yafungue, yaonyeshe kabisa. Ehe. Mizizi. Ehe, fungua yote. Kaambia akipewa hivi akitumia atapona. Hapa tuna witch doctor mwenyewe topu. Yeye prophet wa maprofeti yuko mahali hapa, na huyu mgonjwa atapona na atatembea kwa jina la Yesu. Tunayemwamini ni mkuu, tuliye naye ni mkubwa kuliko hao ma witch doctor wanaotupa mizizi. Haleluya. Haleluya. Huyu mgonjwa atapona, na hata kama alichukuliwa nywele za utosi ili avurugikiwe, ili afe, hatokufa, bali ataishi, atasimulia matendo ya Mungu aliyo makubwa. Haleluya. Hizi ndio dawa ulizopewa kwa dokta huko. Hizi nilizoshika uliambiwa zinafanya kazi gani?
Hii alisema kwamba utaenda kumuogesha.
Kumwogesha. Alikuambia hii imechanganywa na madawa gani?
Alisema utamuogesha tu hizi hizi utaweka kwenye maji utamuogeshea.
Muone kazi. Ukioga na dawa hii wewe utapona. Kaambiwa akioga na dawa hii atapona. Haleluya. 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 Na hii ya mizizi
Hii ya mizizi alisema utachemsha, utamnywesha.
utachemsha, utakuwa unamnywesha kutwa mara ngapi?
Utamnywesha.
Naona kazi. Yaani wewe huna maji mwilini, huna damu, lakini unaambiwa uchemshe mizizi unywe. Haleluya. Haleluya. Hauna damu, hauna maji, uko kwa mganga, maana yeye hana madripu ya kukuwekea. Unaambiwa uchemshe unywe, wewe bado tu hujafa.
Bado hujafa. Kama huna damu bado hujafa. Hauna maji bado hujafa. Anaambiwa akachemshe anywe. Hii nyingine iko kama tumbaku. Na hii uliambiwa ufanye nini? Uliambiwa ufanyeje hii?
Nimesahau.
Umesahau. Sasa kama umesahau ungemtibiaje mgonjwa?
Ningempigia simu hii ya kwenye karatasi fulani nimesahau.
Angekuelekeza. Haleluya. Na hii
Hiyo alisema unaenda kunyunyuzia ndani kwenye chumba, kwenye nyumba unayokaa ndani mle mle unanyunyuzia vyumba vyote unavyokaa.
haleluya.
Hiyo ndo alikuwa anampaka mkono huu mpaka ukaweka mawasiliano kidogo, ukaanza
Ukaanza kutengamaa.
make hapa palikuwa panafanya tu hivi, lakini alivyokuwa na mpaka mawasiliano yakaanza huku na huku.
Yeye anaongea. Anaongea mgonjwa.
Unasema?
Mgonjwa anaongea.
Anaongea lakini anaongea kwa kigugumizi.
Anaitwa nani?
Anaitwa Rashidi Faki Alawe.
Rashidi. Unaendeleaje?
Da si
Unaendeleaje?
sijawi tuti kabisa da.
Unaamini Mungu wa mali hapa atakuponya leo?
Na mena ndio.
Unaamini eh?
Na mena yuko.
Unaamini? Utaachana na waganga?
Da chapa kabisa.
Utaachana nao?
Acha mimi.
Sasa hivi vitu naomba mtumishi uje utoe, toa hivi vitu. Leo tunataka tukuombee. Amen. Leo unapona. Hautakuwepo kwa waganga tena. Amina. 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 Mama, si unaamini Mungu anaponya? Unaamini? Unaamini kama Mungu anaponya? Unaamini Mungu anaponya? Leo mume wako atatoka hapa atakuwa kama alivyotoka huko. Haleluya. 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 Ninamwombea katika jina la Yesu. Wachungaji, wachungaji, watumishi njoo. Njooni hapa wote. Leo uende upone. Nyanyua kinywa chako, fungua mdomo. Mungu mpake na mikono yake. Mpake mafuta. Mpake mchue. Asante. Nataka Mungu aende kufanya kazi. Mungu afanye kazi. Paka na kwenye unyayo. Pake nyayo zake. Paka nyayo. Tuachilie nguvu. Mungu akamfungue. Aende alete uponyaji juu yake. Tamka jambo lolote. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, Mungu wa rehema, tunamfungua baba huyu, tunafungua kinywa chake. Tunaomba Mungu ushuke mahali hapa, umponye na hayo madawa, ponya roho yake, ponya nafsi yake, ponya viungo vyake, kila vifungo alivyofungwa na maadui, aende afunguliwe, aende afunguliwe, aende afunguliwe, aende afunguliwe. Mkono wake uliokuwa mapoza, leo tunaita nguvu ya kimungu, nguvu ya uponyaji. Roho wa Mungu akashuke, Mungu akamponye kwa uweza wako, sio kwa akili zetu. Roho zote za waganga, roho za ushirikina, dawa alizotumia, aende afunguliwe kwenye tumbo lake, awe mzima. Tunaita uhitaji wa uponyaji juu yake. Tunakuponya leo, utapona kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Tunakutabiria uwe mzima. Kila uchawi uliofungwa juu ya maisha yako leo ukafunguliwe, funguliwe kwa damu ya Yesu. Kila pepo, kila jini bahari, kila mkoba, kila laana iende ifunguliwe. Funguliwe kwa damu ya Yesu, funguliwe kwa damu ya Yesu. Pona kwa damu ya Yesu. Tunagomboa kila nywele aliyochukua juu ya utosi, uende ufunguliwe kwa mamlaka. Funguliwa, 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 funguliwa leo. Funguliwa, funguliwa kwa damu ya Yesu, funguliwa kwa damu ya Yesu, Kuanzia leo Mungu wa mito ya uzima awe ndani yako, akufungue kila connection iliyofungwa na maadui, uende ufunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achama mdomo, asali hii iende kafanye kazi. Fungue tumbo lako leo kunywa madawa. Waliosema utakufa hautasimama, asali kafanye kazi juu ya maisha yako, juu ya tumbo lako. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa na uanze kusikia, mdomo uende uachilie. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen. Ninakupa hii, usitumie dawa yoyote ile ya waganga. Kama ni hospitali utakunywa za hospitalini tu. Mungu wetu achangamani na maovu. Usije ukatumia dawa ya mganga hata siku hii. Hivi tulivyokupa tayari wewe ni mzima. Kuanzia leo uwe mzima kwa jina la Yesu. Simama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Simama. Simama, tembea. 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 Rudi tena. Geuka nyuma. Njoo huku. Tembea. Adui hana nafasi. Tembea kwa jina la Yesu. Walisema hutainuka tena. Tembea tena mpaka kule. Mwambie leo mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Mimi ninatembea. Mimi ninatembea. Tembea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo yote yaondoke. Tembea kwa damu ya Yesu. Tembea kwa damu ya Yesu. Tembea kwa damu ya Yesu. Ongeza mwendo, ongeza mwendo. Tembea, tembea, tembea. Na uende ufunguliwe kinywa chako. Funguliwe kwa damu ya Yesu. Funguliwe kwa mamlaka. Funguliwe kwa damu ya Yesu. Funguliwe kwa jina la Yesu. Tembea kwa damu ya Yesu. Amen. Nenda kakae. Hii asali utakuwa unampa asubuhi analamba. Alafu chukua mafuta kwenye mkono, mpake sehemu za kiuno ili tukakate zile kila connection za kichawi, mpake kiunoni. Haleluya.
Amen.
Huyu ni mzima, haumwi tena katika